Mistari watu wanaingia kiingilio 20,000, 30,000, 50,000, laki babu. Wana kwa mistari hapa kwenye maskani ya bodaboda au vipi? Nikae hapa, right? Ndio watu watasema jamaa avuta madawa bwana. Huyu jamaa madawa huyo vipi? Kakaa barabarani bana hapa jamaa mistari, hana mpango, umeelewa? So you get yourself together, right? Tusitengeneze namna ya kutengeneza laini ya kutengeneza mapene. Sio, umeelewa? Usinipe yani mswada mrefu wakati kuna mwenzangu yuko hapa. Mimi sitaki kumtaja wala nini. Mimi nimesema tunda, yule kasema matunda, matunda, matunda na wewe mwacha. Mimi nitajisikiaje wewe? Wewe ukiniambia mimi unaanza unanilizia kustunda. Na katuka sema matunda. Nitaanza kuisuka kuonga huyu. Kakupa hela huyu. Uongo jamani. Wewe nakupa hela sasa unatengeneza nini wewe? Mimi nimekuja nimedai kesi yangu hapa ya pesa za milioni yangu ya simu. Nyinyi mmeona imeisha wapi na mlikuja wote nyinyi kunihoji nyinyi? Imeisha wapi? Mwe kuuliza. Au amefanya nini? Imeisha wapi? Nilikuja kushtaki mkaja waandishi wote Ilala. Imeishia wapi? Imeishia wapi? Imeishia wapi? So that means Boomplay waliona mimi chizi yule. Even if Boomplay hawezi kufikiria, wow, the management, I'm sorry, the management, sasa tuongelee the management, right? Kama Boomplay, right? Sisi bwana ni watu tunawasaidia nani? Wasanii, si ndio bwana? Umenielewa? Sisi ndio tunasaidia nini? Wasanii. Maskini ya Mungu Chidi hela hana. Yaani bila kumuuliza Chidi hela hana. We don't know MX na Chidi mlifanyaje? MX ulimjia ushinde Chidi. Chidi mambo haya hajui, of course. He been in drugs. He been into drugs, ndio. Amekuwa mambo ya madawa mtaani, maskani, madawa mtaani, maskani, madawa. Alijuaje mambo ya ringtone hapa na kupata pesa? Na eh? Wewe MX umempiga Chidi, sawa? Mambo ya madawa mtaani, madawa nini mtaani, madawa, ukampiga hapo hapo, si ndio bwana? Lakini tukirudi kwenye reality, jamani, nimesema nimeshinda tuzo ya kwanza mwaka 2000 na kweli kabisa, kweli, like Boomplay, like whoever umenibia, like you, like you, like you, there's no one as a company like waseme yo Chidi njoo maskini. Chidi umetumikia hii mziki na mziki wako sisi tushawahi kuweka hapa kwenye kampuni yetu. Tutajizungusha, tutajizungusha, tutakwambia mfuate Max ndio mlikubaliana ni, lakini hii kampuni yetu tushaweka wewe picha yako na mziki wako kwenye kampuni yetu. Like seriously, take this. Eh? Jamani, uongo kweli? Yaani kwamba maskini sisi Boomplay tuseme tu unataja sisi, unatushtaki sisi, unajijua na ex wako sasa tujui. Wewe baba unatuchafulia Boomplay. Ah, come on you Boomplay. Mimi nitakaa kimya, nitaomba dua kwa Mwenyezi Mungu, nasema yeah. I'll keep it thug. Won't talk to you. Take that money. Take that money. Drive those Range. Drive those Benz. I walk. Yeah.
Ati inshallah.
Yeah, inshallah. I'll pray for God. Ukiniambia endelea kumwomba hivyo hivyo ujue kama atakusaidia. Yeah. I'll pray till iko siku atanisaidia. Usiongee na simu, sogea pembeni au toka. Yeah, toka kabisa yani. Usiongee na simu kuna nishoot mimi, right? So umeelewa eh? Yeah, nitamwomba Mungu. Ukisema wewe endelea kumuomba Mungu wako, nitamwomba Mungu until the day atanisaidia. Ama inawezekana kumbe nao unapoishi ndo wananisaidia. Si umenielewa? Kwamba inawezekana ningepata nyingi na zingepotea zote. Na inawezekana napata kidogo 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 naishi poa kila siku. Ugali wote. Sasa utakuja kukuta wasanii wengine hawaendi, hapo kuna Bongo Movie wanaenda. Na kufanya nini? Wanaenda kuact jukwani. They just there. Hotelini unaona lipo, unakaa hoteli, unakula fresh, unalila, una post ni tuko na mama, tuko kwenye show Dodoma. Mnafanya nini? Mnaimba nini? Uongo hilo? Uongo? No, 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 uongo. Yes.
Kuna wasanii unakuta wasanii wa mziki hawajaenda. Hapo kuna show hiyo hiyo hapo kuna Bongo Movie wameenda. Sijui Steve Nyerere yupo, sijui na nani, sijui JB yupo. Wanafanya nini wale? Kwenye show ya mziki wana act pale jukwani. Ingelikuwa mimi wewe mama ningemwambia na yule na mimi hapa Dodoma. Hapana. Wako just cool enough. Si ndio? Wana enjoy tu. Na unalipwa. Lakini kuna wasanii hawajaenda wengi tu. Okay, msiniweke mimi labda na expression tofauti. Ah, Chidi bwana ataharibu bwana, Chidi atalewa. Ikawa hapa mnani shoot nyinyi, mimi nimelewa hapa. Nimevuta hapa. Niko pombe hapa. Labda nikitoka hapa. La buda. Si umeelewa? Yeah, like wewe unasema huyu Chidi anazingua, anaharibu, anafanya nini? Hapa mimi naongea na waandishi wenye akili zao timamu. Je, naonekana nimelewa pombe? Nimevuta bangi? Nanukia chochote? Nimevaa vibaya? What the problem? Usiniite kwenye show ya mama, man. Nani anayechagua hizi show za mama? Mama anajua kama mama kuna wasanii wengine wanakunja. Kuacha mimi ameshazoea. Kwanza mimi una afadhali sijaenda nikae zangu mtaani ni yenye. Si umeelewa? Kuna wasanii wanakunja. Kama mama si mama yetu jamani. Sasa mbona mama huyu mama watu wa nani tu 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 shauku nani tu nani tu nani tu nani tu. Ah! Kumbe mama huyo wasanii hawa. Sisi wengine sio mama yetu. No, ni mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio maana hata wanaposema tuimbe nyimbo za rais, sio lazima uimbe wimbo wa rais umtaje mama yetu, kwa sababu mama yetu dakika ya mwisho atakuja kuachia kiti, hata kama atakaa miaka 50. Atakuwa very proud kama utaimba wimbo ambao yeye anajua huu wimbo ni mimi naimbwa, si ndio? Kuliko kuimba ule wimbo afu kipindi hicho rais aitwa baba kitunguu binyanya. Rais kitunguu binyanya akiona una muimbia tena bado Samia Suluhu Hassan hakumind, anaona msubiri akupe kazi huyo huyo. Kamfanya yeye kijana, mrudishe tena kwenye serikali. Sio bwana? No. Mama ni mama yetu wote, ila kuna watu wamejitengenezea kama ndio mama yao, na mama hawezi kudeal na mambo kama hayo. Mimi kiukweli namtetea mamangu kama anavyoweza kumtetea mamangu mzazi Hawa Idi Mwamanda, right? Namtetea, ajui hayo mambo nini kinaendelea huko nyuma. Hawezi kudeal na mambo ya serikali, na bado akaniita na wasanii wanachukiana, bado akajua tu watu hawapeani, kuna watu hawaitwi. No, si umeelewa? Ila mama ni mama yetu. Mimi kuna wimbo nimewahi kuufanya serikali niseme kwamba kipindi cha kampeni niliambiwa ni uimbe wa wimbo kabisa kabisa kabisa. Kwa heshima siwezi kusema nani waliniambia niimbe, kwa sababu ni wazee wetu wakubwa sana. Huo wimbo upo na maneno na maneno na maneno na maneno na maneno kumshutumu kiongozi fulani. Mimi nikaimba, bado naogopa maskini mpaka leo. Yes. Da, sijui ile familia walioisema, wakija kunigeukia, wakaja kuniona, watasema mimi nilimtukana mzee wao, watasema, lakini I think the family imekuja imegundua, no, yule Chidi Benz, my poor, poor Chidi. Hata kwa watu waliambiwa fanya this, do this, do that. Kafatisha tu na njaa zake, kachukua visenti kafanya. Watu wamemtuma afanye. Huo wimbo hujazuiwa mpaka leo. Upo kwenye mtandao, ukidownload unakuja. Na una maneno sio mazuri. Siwezi kusema tusi, lakini una maneno sio mazuri. Haujazuiwa. Vipi uzuiwe wimbo wa Meja Kunta? Tufanye kikao, tuombe msamaha. Kuna wasanii wamefanya manyimbo ya ajabu, wameitwa wajaja na bado wanatukana BASATA, bado wanaisema BASATA. Uongo bwana, na wana time. Sisi tunaomba msamaha. Okay, msamaha sio rahisi kukubalika, lakini when nasema tunaomba msamaha, tumekubali. Tunaweza change zile part ambazo kuna matatizo tukazitoa.
Msanii kama Meja Kunta sio msanii ambaye ana kipato kingi sana, lakini bwana mdogo ambaye pia anajitahidi. Video inaweza ikawa milioni 25, milioni 30. Si umeelewa? Ametoa yule bwana mdogo, mimi siwezi kiukweli. Pesa hiyo sina. Mimi binafsi video ya milioni 25 30 siwezi. Lakini Kunta wanaweza kuhangaika wakajaza watu, magari, mafuta, nini, ita huyu, ita yule, itafanya, fanya hivi, fanya kile, fanya kile. Tumeomba msamaha. Right? Sasa tukikaa mwanze kutuelezea, wewe utusaidie, utuhadisie. Ah, pale si wewe umesema hivi, si ulifanya hivi wewe, si ulikuwa unamaanisha hivi, ulifanya hivi. Maana you pia unatuambia lile jambo ambalo sisi hatutaki wewe utuambie. Si unanielewa? Sasa na mimi mtaani nikikaa, mimi la familia vijana wangu hawezi kaja wewe King bwana, ile video pale wewe kwa sababu pale jamaa umeruka kiki, bonge la kiki, ukampiga jamaa bonge la ngumi. Na I'm like, Wewe mbona unanikumbusha kitu ambacho sitaki unikumbushe? Kwa hiyo mimi watu waniambiagi hizo mambo. Moja mtoto nakuvuta kabisa ndio kwa nini? Ama Kim unampeleka sehemu ambayo hataki kwenda. Acha naye. Au King, jana nimesoma kashfa moja umekuandika eti kwa sehemu ulienda ukanywa pombe ukalewa ukazima. Ah ah. Si umeelewa? Wewe vipi? Don't tell him. Hataki kusikia hiyo mambo. Ukiwa mtaani mimi wewe inakuwa shwari, kama bro vipi? Ah, salama. Shikamoo brother. Ah, salama. Tuko bwana. Vipi chini? Ah, salama bro. Sio wewe uje uniambie mimi oya. Nimeona jana kwenye gazeti umekuandika eti umepiga bonge la msamba ukataduka yani ukajamba pale pale. Ah, no no no, what are you talking about? To me. Chidi Benz yule kule. Hapa ni Rashid. Respect me. Joti kashawahi kuja nyumbani kwangu la Ilala. Mjomba wangu mmoja yuko Ilala, marehemu sasa hivi anaitwa Ima. Tuko maskani, tumetoka maskani tunatembea kwa mbali, anko wangu akaniita Chidi, tukageuka, akamwambia oya mshtue Joti, akamwambia Joti, anko wangu anaita, akamwambia Joti, mwambie ashtue, ashtue. Joti alitukana, huwezi amini. Yaani akamwambia wewe vipi babu, wewe, mama, nini? Kama alikuwa right. Yaani kwamba ina maana mimi kila unaponiona mimi nishtue yani. Ngoja kwa Chidi hapa kumcheki mimi nishtue. Tuko benki nini mimi nishtue. Hotelini nataka tule msosi tumefika pale si kwa Serebonge nini nishtue. Tumeenda kwa demu wetu nini shemeji mimi mwana wenzetu tumefika sebuleni tuje yote shtue. No, respect my job. That's my job. Sawa? So uniambie umekutana tu na mimi na kwa hiyo Joti shwari mwanangu shtua lazima nishtue. Ah. Sio kweli au? Ndio zile kwa mama, nipe mistari bwana, nipe mwanangu, nipe mistari basi, nipe mistari. Tupe mistari wana.